Morogoro.
Njia iko salama.
Ndiyo, kuko salama.
Huyo ni Editha Kanani, mwanamama aliyejitosa kwenye fani ya udereva wa treni, yaani reli, kokoto na mataaluma ni sehemu ya maisha yake, kwa kuwa anashinda navyo iwe asubuhi, mchana na hata usiku.
Ah, madamu mdogo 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 mdogo.
Mama huyu ni mwajiriwa wa shirika la reli nchini ambaye amedumu kwenye fani hiyo kwa zaidi ya miaka 20 na kwa sasa anasukuma treni za kisasa za SGR.
Niendesha MGR kule toka 2000 nilikuwa kama niliingia TRC kama fundi, kama diesel electrician, yani fundi wa injini za diesel electrician. Nikaingia kwenye kusomea udereva. Kwa nikasoma udereva, nikafanya shughuli za shunting pale Dar es Salaam, nikarudi chuoni tena kusoma dereva wa main line ambao kusafiri kutoka mkoa kwa mkoa. Nikawa nimehamishiwa Dodoma, nilikuwa na familia yangu. Kwa hiyo huku nimefanya dereva wa main line, mwaka jana ndo nikarudi SGR.
Kupitia kazi yake hiyo, anajivunia kuwa imesaidia kuendesha familia yake.
Yaani namshukuru Mungu kwa kile ambacho amenipatia, nikapata riziki ya kuweza kusomesha watoto na kusaidia labda ndugu, lakini naishi maisha kama mwanadamu wa kawaida, kama mfanyakazi wa kawaida.
Mwenyewe anasema safari yake hiyo imebebwa pia na changamoto kadha wa kadha.
Yaani changamoto labda ni kuwa mbali na familia, yaani labda unasafiri usiku. Unajua usiku ni kitu ambacho kipo vile. Kwa hiyo lazima unaweza ukahisi usingizi, kwa hiyo lazima mchana ulale. Lakini changamoto labda katika kwa huku bado sijaziona, kwa sababu kule nilikotoka wakati mwingine unaweza ukafika njiani treni ikawa kuna treni labda reli imekatika. Nilibukae sehemu masaa mengi.
Na hapa anatung'ata sikio juu ya tukio lililomwachia kovu.
Kwenye MGR niwahi kupataga ajali. Yaani watoto wameshavuka upande wa pili, afu wakarudi. Na maana mzao walimwacha kushoto, wao wakawa wameenda kulia, afu wakarudi. Yule alirudi akajigonga pembeni mwa kuna tunaita kaukacha. Lakini huwa inaniumizaga. Kwa sababu ya maana nachowashauri wazazi kuangalia watoto katika maeneo ya vivuko vya njia.
Mjumbe hauawi. Nimalizie kwa kufikisha tamanio la Editha Kanani kuwa ni ndoto yake kuona wanawake wengi zaidi wanaingia kwenye fani yake hiyo kama ambavyo mwamko wao ulivyo mkubwa kwenye fani nyingine. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.